Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 118 822 au 0763 735 360 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, utakumbuka historia ya kundi ambalo lilikuwa linaitwa Original Comedy. Original Comedy lilifanya shughuli zake katika TV mbalimbali. Ilianza katika East African Television, baadaye likahamia TBC. Leo tunaye msanii nguli wa kutoka katika kundi la Original Comedy, almaarufu Wakuvwanga au jina lingine Mama Ima.
Mama Ima.
Jina lake halisi ni Isaya Mwakilasa. Isaya Mwakilasa, mwanzoni watu walikuwa hawajui huyu kwamba ni mwenyeji wa wapi, lakini mwenyewe alideclare interest akasema kwamba mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya. Ili kudhihirisha kwamba wewe ni mwenyeji wa Mbeya, hebu waambie watazamaji, onyesha vionjo vinavyoonyesha kwamba wewe ni mwenyeji wa Mbeya.
Une isi bagio kubabula mbapige papapa, mbapige pakisu kia Mbuje, ikisu kia Ndofania, ikisu kia Masimbi, ikisu kia Riombo, tufuimile fijo, twafimani Mbeya vijoro, twalionangike. Lakini nisie pakaja iji jo Mbeya Online, Mbeya yetu. Lingo lina mahala fijo kakindilile kete Mbeya yetu.
Isaya Mwakilasa, tunarejea kwako. Hebu eleza historia ambayo iliwafanya nyinyi mkajumuika pamoja. Ulikuwa wewe, ulikuwa na Joti, ulikuwa na Mpoki, ulikuwa na Masanja, mlikuwa katika grupu moja ambalo lilikuwa linaanzisha Original Comedy, lakini hatimaye Original Comedy ikawa haipo tena hewani. Kwanza watu, mtazamaji atapenda kujua historia, mlikotokea, mlikofikia na mlikoenda, na sasa hivi kama vile imesambaratika. Una lipi la kuzungumza juu ya hilo?
Nikisema nizungumzie historia ya Original Comedy, namna tulivyopatikana, tukajiunga na tukafanya yale tuliyoyafanya, na mwishoni hatukuendelea kuyafanya yale tuliyoyafanya, itakuwa ni hadithi ndefu, lakini kwa sababu hapa ni nyumbani, nisingetamani sana kuwachosha watazamaji wa kipindi hichi. Nitasema tu kwa ufupi kwamba ni sisi tu, ni kwa ufupi tu niseme ni vijana ambao tulibahatika kuwa na bahati. Unajua kuna bidii alafu kuna bahati pia. Kuna wenzetu wengi walikuwa wamefanya bidii kubwa kuliko tulioifanya sisi, lakini hawakuweza kwanza kujikusanya kutengeneza umoja kama tuliokuwa nao sisi. Walikuwa na bidii kubwa ya kufanya mambo makubwa, lakini hawakupata bahati ya kujikusanya na kutengeneza umoja kama tuliokuwa nao sisi. Kwa hiyo sisi kwa Tanzania ni mmoja ya vijana ambao popote ninapoenda siachi kujivunia kwamba mimi ni mmoja wa vijana nilioshiriki kutengeneza vijana ambao walitengeneza ile commitment ya ukweli. Actually mimi nimetoka Mbeya hapa mwaka 97. Nilienda Dar es Salaam, nikapita Iringa, mamangu ni mtu wa Iringa. Nikapita Iringa kidogo, mwaka 99 ndio nilienda Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nilienda kama vijana wengine wanapotoka hii mikoa ya pembezoni mwa Dar es Salaam kwenda Dar es Salaam, kutoka mikoani
Kutoka mikoani kwenda jijini Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza umetoka mkoani mwaka 99 na kuingia kukanyaga rasmi mkoa wa Dar es Salaam.
rasmi mkoa wa Dar es Salaam mwaka 99. Kwa hiyo nilipofika pale nilifika kama vijana wengine. Sikuenda kwa kumfuata ndugu, nilikwenda kwa ajili ya kufuata ndoto zangu, namna ya kuzitimiza. Kwa hiyo nilifika, nilianza na biashara ndogo ndogo kama vijana wengine, lakini kwa sababu ndani yangu kulikuwa kuna kitu, ilikuwa rahisi mimi kuanza michakato sana. Kwa hiyo mwaka 2000, nakumbuka mwaka 2004 mwishoni nilianza kukutana na wakina Joti, wao walikuwa ni famous before mimi. Nilianza kuwaona nikiwa hapa hapa Mbeya. Nilikuwa namuona Mpoki nikiwa hapa, nilikuwa namuona Joti nikiwa hapa, nilikuwa namuona Seki nikiwa hapa. Lakini sasa mwaka 2004 nikaanza kupata hiyo bahati kutokana na harakati na mipango yangu, sasa ikaanza kunifikisha kwenye level ya kukutana nao. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kujiunga na Mizengwe. Nikafanya kazi na wakina Zembwela, Mkwele, Bibi Kiroboto wakati huo, Masele Chapombe, na comedian mwingine nimemsahau jina, lakini tulikuwa kama vijana 6-7 hivi. Nikafanya kazi kwa mwaka mmoja, na pale sasa ndipo tukaanza, nafikiri mwaka 2005 ndio yakaja maono ya kuanzisha Comedy East Africa. Lakini nashukuru Mungu kwa ile aina ya maisha niliyopitia. Nimekuwa nikiwaambia watu mimi ni mmoja wa machokola wa staff. Kwa hiyo elimu yangu kwa kiasi kikubwa sana nimeipata mtaani kuliko shuleni.
Hiyo ndio ilikuwa inanipa tofauti na mimi na wale wachekeshaji wenzangu. Kwa hiyo tulipofika East Africa, actually nilimkuta Seki alikuwa ameajiriwa pale, na wengine nafikiri comedian wote ambao mnaweza mkawa mnawafahamu Tanzania walikuwepo pale. Mimi peke yangu ndio nilikuwa sina jina kubwa. Japo nilikuwa tayari nimeshafanya mambo makubwa, nimefanya kazi na wakina Bambo, wakina Mtanga, wao wakiwa na wakubwa, mimi ni kijana tu mwanaharakati ambaye anafundisha. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, 2005 Mungu akanipa neema ya kuwa mmoja wa kuanzisha group la The Comedy wakati huo. Na nakumbuka wakati napata hiyo nafasi, Mpoki ndio alikuwa kiongozi. Lakini bahati mbaya kutokana na hali ngumu, wakati huo sanaa ilikuwa hailipi kabisa. Japo ndio walikuwa wanatengeneza misingi ya tulikuwa tunajenga misingi ya kuifanya sasa sanaa ilipe. Sasa kwa changamoto zilivyo na weakness ya wasanii wengi wa Kitanzania, huwa hawapendi kufata procedure za mafanikio. Huwa wanataka tu wakute ni chungu kimejaa maziwa chote anywe. Na akichota kidogo yupo tayari kulalamika kwamba wewe unamdhulumu, lakini hajui umeanzaje kumfuga ng'ombe mpaka amefikia hatua ya kushika mimba hadi anazaa hadi unamkamua. Hawataki kufuata. Kwa hiyo wasanii wengi walikimbia kwenye kipindi hicho ambayo ndio 2015. Wengi walikimbia.
Huu ni mwanzo tu wa mahojiano maalumu na msanii wa iliyokuwa The Comedy na baadaye Original Comedy, Isaya Mwakilasa au maarufu kwa jina la Wakuvwanga, kwa jina jingine Mama Ima, akielezea historia yake kwa ufupi na historia ya kundi la Original Comedy, mwanzo wake na ilipo kwa sasa. Wako wapi wasanii wenzie akina Masanja, Joti, Mpoki, Mark Regan na Vengu, na nini wanachokifanya kwa sasa? Haya yote utayapata katika sehemu ya pili ya mazungumzo haya maalumu na Isaya Mwakilasa almaarufu Wakuvwanga, hapa hapa MbeyaYetu Online TV. Endelea kufuatilia mtandao huu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili upate vitu vipya kabisa ambavyo hujawahi kuvipata mahala pengine.